Ibada za mitandao zilisalia kuwa suluhisho kwa baadhi ya Wakenya tangu tarehe 25 mwezi Machi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru kuwa maabadi ni maeneo ambayo yamegeuka kuwa hatari haswa kwa maambukizi ya virusi vya korona. Takriban miezi 4 baadaye,
Places of worship will commence phased reopening for congregational worship and public, that is, individuals can attend worship, in strict conformity with all applicable guidelines and protocols, including the self-regulating guidelines that have been developed by our friends of the interfaith.
ila kuna masharti.
Only a maximum of 100 participants will be allowed at each worship ceremony, which should not take more than an hour.
Naweza kuwa nahisi kuenda na nifike pale niambiwe watu wako ndani washatosha. Saa tena pale sijasikia vizuri.
Kwa hivyo sijui maimamu na masheikh watatumia mpangilio upi au watumia waweze kuingia, kwa maanake sio Waislamu huwa tunaswali kwa masaa.
Mbali na idadi hiyo,
That Sunday schools and madrasas shall continue to remain suspended until further notice, and in-person worship shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58.
lakini kuna baadhi ya Wakenya ambao hawajaridhishwa na mpango wa kutoa ruhusu wale walioko na umri wa miaka 58 na zaidi kwenye maeneo ya ibada, kwani viongozi wengi wa kidini ni wa umri huo.
Nina miaka 60. Kwa hivyo ukiniambia nisiende kanisani, hiyo ni kukosa mwelekeo. Kwa hivyo utakuwa umevunja sheria ya Mungu, kwa sababu hao wazee ni Mungu anawasikia kwanza kuliko vijana.
Na kwa Biblia hakuna umri, hakuna nani mzee nani mkubwa. Na in fact Biblia inasema mbele za Mungu kuna wazee 24. Sasa hii mambo ya wazee itasumbua.
Hiyo miaka ndio mzee anahubiri, sababu hana tamaa tena, hana sema kuoa, hapana. Yeye anasimama anaongelesha watoto sana.
Licha ya kuwa ni sheria ambayo imewekwa kuwakinga wale wenye umri huo kuambukizwa virusi, Wakenya wengine wanaonelea kuna mengine zaidi ambayo yangezingatiwa.
Pengine kugawa kati ya saa ngapi mpaka saa ngapi. Hii vijana wangeingia kutoka asubuhi mpaka saa 3:30 ama saa 4 watoke, ili wale wako zaidi ya 58 years pia waweze kuendelea.
Kwa sasa maswali kadhaa yanasalia kuhusu ni vipi masharti haya yatatekelezwa, yakiwemo jinsi watu hao 100 wataruhusiwa na watakavyoketi katika maeneo ya kuabudu, na pia kwa wale viongozi wa kidini watakaoathirika kwa sababu ya umri, ni hatua gani zitachukuliwa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.